Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya ndoa, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu an-nafaqa, maana ya an-nafaqa wa hukmuha wa adillatuhu au wa adillatuha. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumza kuhusu nafaqa, yani utoaji wa matumizi na hukumu yake na dalili zake. Ndugu zangu Waislamu, maana ya nafaqa maana yake ni al-infaq, ni kutoa. Wala yustamalu illa fil khairi, na neno hili an-nafaqa, utoaji, halitumiki isipokuwa katika jambo la kheri. Hii ni maana kilugha. Ama kisheria wanasema ma yajibu lizawjati min ma'kali wa malbasin wa firashin wa ghairi dhalika hasba al-urf as-saidi baina an-nas. An-nafaqa katika kisheria ni kwamba ni kile ambacho kinamlazimikia kumpa mwanamke katika malaji, mavazi na pahali pa kukaa na pa kulala, na yasokuwa hayo kwa mujibu wa ada za watu zilivyoenea. Na bila shaka ndugu zangu Waislamu, kumpa matumizi mwanamke na kumshughulikia katika hali kama hii ni lazima. Miongoni mwa dalili zenye uthibitisho hivyo ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Surat al-Baqara aya 233 aliposema wa'ala al-mawludi lahu rizquhun wa'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah anasema na juu ya wazazi wake chakula, atalazimika kutoa chakula na kuwalisha kina mama na nguo zao kwa mujibu wa ada zao kwenye wema. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema liyunfiq dhu sa'ati min sa'ati, na atoe mwenye wasaa kwa mujibu wa nafasi yake. Kwa hivyo dalili zinaonyesha wazi kabisa ni hukumu ya ulazima wa kutoa kwa mwenye jukumu la familia kwa kuwalisha na kuwavisha kwa mujibu wa nafasi yake. Na vile vile katika hadithi, anna rajulan, kwa mtu mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema ma haqqu almar'ati ala zawjiha, akasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nini haki au nini ulazima mwanamke juu ya mumewe, nini amfanyie? Akasema yut'imuha idha ta'im wa yaksuha idha kasiya wala yahjuruha fil mabit wala yadhurru biha wala yaqbah, kwamba amlishe kile anachokila yeye na amvishe kile ambacho anachokivaa, na vile vile asimuhame sehemu ya kulala, wala asimletee na kupitia madhara, na vile vile wala asimtolee maneno machafu na mabaya. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba ithbat, kuthibitisha kwamba kuna haja kubwa ya ulazima kumlisha na kumvisha na kukaa kwa wema Na ihsan, na kuacha madhara ya aina yote yale na maneno yote yale yenye maudhi, yenye kejeli, yenye dharau. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo maana ya matumizi an-nafaqa na hukumu yake na dalili yake. Wallahu a'lamu wa ahkam.